I am therefore pleased to announce that the Judicial Service Commission has nominated the Honorable Mr. Justice Mohamed Abdullahi Warsame for appointment to the Supreme Court of Kenya.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule mahakamani kuhusiana na zoezi ambalo lilikuwa linaendeshwa na Chief Justice Martha Koome, ambapo mmoja ya majaji wa Supreme Court walikuwa wanatafutwa ili waweze kujaza pengo ambalo liliachwa na Lady Justice Njoki Ndung'u ambaye atakuwa anaelekea kule kwenye mahakama ya uhalifu wa kimataifa ya ICC. Na sasa ni pigo kubwa kwa William Samoei Ruto kwa sababu inaonekana mipango yake haijaweza kutimia, kwa sababu ukiangalia wale ambao walikuwa wamechaguliwa waweze kung'ang'ania ile nafasi ya kupata kuwa mmoja ya majaji wa the Supreme Court, watatu walikuwa ni wa kutoka kule Rift Valley ama walikuwa ni wa kutoka jamii ya William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na hizi ripoti kutoka kule Supreme Court, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kwa mara nyingine kuna mageuzi ambayo yalikuwa yanafanywa kule kwenye Supreme Court ambapo Chief Justice Martha Koome alikuwa anaendesha zoezi la kutafuta jaji ambaye ataenda kule Supreme Court ambaye sasa atajaza pengo la Lady Justice Njoki Ndung'u. Kama vile ambavyo nimekuelezea, alichaguliwa na William Samoei Ruto ili aelekee kule kwenye mahakama ya uhalifu wa kimataifa ya ICC. Na sasa unajua yeye kuondoka pale kwenye Supreme Court inamaanisha kwamba kuna nafasi ama kuna pengo ambalo aliweza kuliacha. Na sasa kuna watu kadhaa ama majaji kadhaa ambao walikuwa wameteuliwa ili waweze kufanyiwa interview kung'ang'ania kupata ile nafasi ya Njoki Ndung'u. Na watatu wake, watazamaji wangu, kati ya wale watano ambao walikuwa wamechaguliwa, watatu walikuwa ni wa kutoka kule maeneo ya Rift Valley. Kuna Joseph Kipchumba Katwa Kigen, kuna Ann Waceke Kiratu, kuna Joseph Kiplagat, Francis Kipruto na Abdullahi Mohamed Warsame. Hawa watano, watazamaji wangu, ndio walikuwa wamechaguliwa waweze kung'ang'ania kupata ile nafasi ya Supreme Court ya Lady Justice Njoki Ndung'u. Lakini watazamaji wangu, baada ya interview ambayo ilichukua tu muda wa siku moja, hatimaye hawa watatu kutoka kule upande wa Rift Valley ambao ndio walikuwa wanaonekana wako na uwezekano mkubwa wa kuzipata hizi nafasi hawakuweza kuzipata, na bado haijulikani ni kwa nini wote watatu kutoka eneo moja ndio waliweza kuchaguliwa, ili hali hapa nchini Kenya kuna majaji wengi ambao wanaweza kujaza hilo pengo, lakini unaona kati ya wale watano, watatu walikuwa ni kutoka kwa jamii ya William Samoei Ruto. Ni jambo ambalo lilileta gumzo kwenye mitandao ya kijamii, wananchi wakitaka kujua ni kwa nini wamependelewa watu watatu kutoka eneo moja, ili hali maeneo mengine unaona wamechaguliwa tu mmoja mmoja. Lakini hii Supreme Court, watazamaji wangu, ambayo ilikuwa inafanya ili zoezi la kuwa interview, ilifanya interview ambayo ilikuwa ni ya haki na usawa bila kupendelea mtu yoyote, kwa sababu ulikuwa unaulizwa maswali unayajibu vile ambavyo inafaa, vile ambavyo unaelewa sheria, vile ambavyo unaelewa haki na vile ambavyo unaelewa mambo ya judiciary hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo hawa watatu ambao walikuwa wamependekezwa waweze kugombania hizo nafasi hawakuweza kuzipata. Huyu Kipchumba Katwa Kigen, kuna Joseph Kiplagat na kuna Francis Kipruto, wote hawakuweza kufaulu hiyo interview, na badala yake Abdullahi Mohamed Warsame ndio aliweza kupata hiyo nafasi. Pengine wao kuwa fronted kwenye hiyo interview ilikuwa tu ni kuonekana kana kwamba wataweza kuibuka washindi, lakini kwa bahati mbaya ni pigo kubwa kwa William Samoei Ruto, kwa sababu huenda juhudi zake za kutaka hawa watatu waingie pale kwenye judiciary ama kwenye Supreme Court hazikufua dafu. Abdullahi Mohamed Warsame ndio aliweza kuibuka mshindi ama ndio aliweza kupita ile interview ambayo ilikuwa inafanywa na Chief Justice Martha Koome. Kuna ujumbe, mtazamaji wangu, ningependa kukusomea kabla sijakuwekea video kutoka kwa Chief Justice Martha Koome mwenyewe akizungumzia kuhusiana na hilo zoezi ambalo walilifanya, na hatimaye Abdullahi Mohamed Warsame akaweza kuibuka mshindi akiwashinda wale watatu ambao nimekuelezea ni wa kutoka kule Rift Valley ama jamii ya William Samoei Ruto. JSC nominates Justice Mohamed Abdullahi Warsame as Judge of Supreme Court of Kenya. The Judicial Service Commission has concluded a rigorous and transparent process nominating Honorable Justice Mohamed Abdullahi Warsame to the Supreme Court of Kenya. The public interviews placed strong emphasis on integrity, with candidates examined on their ethics, past conduct, independence, and accountability. They were also assessed on legal expertise, fairness, sound judgment, and commitment to the rule of law. Justice Warsame distinguished himself across these areas, demonstrating the qualities required of a Supreme Court judge and earning the Commission's confidence for appointment to the country's highest court. So huo ndio ujumbe ambao Chief Justice Martha Koome mwenyewe aliweza kuchapisha pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook pamoja na X kuhusiana na huyu Abdullahi Mohamed ambaye ndio aliweza kushinda baada ya kupitia zile interview zote. Unajua hapa watazamaji wangu, haina ati kuchaguliwa tu kwa sababu wewe ni wa kutoka eneo fulani. Hapana, hapa lazima uweze kupita ili zoezi, uweze kuonekana ya kwamba unaweza kutoa maamuzi ambayo ni ya haki, uweze kujua vile ambavyo the rule of law inafanya kazi, na pia uweze kuwa expertise kwenye haya mambo ya judiciary. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa amweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Chief Justice Martha Koome mwenyewe akizungumza baada ya kukamilisha ili zoezi la kumchagua Abdullahi kama mmoja ya majaji wa the Supreme Court. Unajua watazamaji wangu, Supreme Court ndiyo imekuwa ikifanya maamuzi ambayo hata yanaweza kumshtua William Samoei Ruto. Ndio maanake ulikuwa unaona anataka wale wenzake waweze kuingia kwenye ile Supreme Court, lakini haijaweza kufanyika hivyo. Badala yake zoezi lilifanyika kwa njia ambayo ilikuwa ni ya haki na usawa. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu kutoka kwa Chief Justice mwenyewe Martha Koome, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I am therefore pleased to announce that the Judicial Service Commission has nominated the Honorable Mr. Justice Mohamed Abdullahi Warsame for appointment to the Supreme Court of Kenya. The nomination is being transmitted to His Excellency the President of the Republic of Kenya for formal appointment in accordance with the provisions of Article 166(1)(a) of the Constitution of Kenya. The Judicial Service Commission is fully satisfied that the Honorable Mr. Justice Warsame demonstrated the qualities that the Constitution demands of a judge of the Supreme Court. That is, professional competence, an impeccable integrity, fairness, sound judgment, a genuine and demonstrable commitment to the rule of law and public service. The nominee's depth of legal knowledge and breadth of life experience makes him well suited to contribute meaningfully to the development of Kenya's jurisprudence at the highest level. I wish to take this opportunity on behalf of the Commission to thank the five candidates who presented themselves for consideration.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hivyo ndivyo hali ilikuwa. Ni zoezi ambalo alilichukua masaa kadhaa, lakini hatimaye unaona mshindi aliweza kupatikana bila kutumia njia za mkato, bila kutumia ufisadi ama corruption, ili hawa viongozi wengine au majaji wengine waweze kujipata kwenye hizo nafasi kubwa pale kwenye Supreme Court. Ni kazi nzuri ambayo waliifanya watazamaji wangu, kwa sababu pale mwaka wa 2027 tunahitaji Supreme Court ambayo itakuwa inaweza kusimama na ukweli, kusimama na wananchi, bali sio Supreme Court ambayo imekuwa inatetea tu upande wa serikali na inasahau kuwa imekuwa independent. Watazamaji wangu nyinyi, sijui mko na maoni gani kuhusiana na huyo jaji Abdullahi Mohamed ambaye alichaguliwa na ile timu ambayo ilikuwa inamfanyia interview akaingia pale Judicial Service Commission kama mmoja ya majaji wa the Supreme Court. Je, unaona kweli anafaa ama au wengine watatu ambao walikuwa wamewekwa pale waweze kupata ile nafasi wangeweza kuzingatiwa kupata hiyo nafasi? Ama unaona wewe ni nini ambacho kilikuwa kiini cha hawa watatu kutoka jamii moja kuwekwa pale kwenye ile interview, waweze kuwa interview na wale wengine wawili kabla ya kuingia kule kwenye Judicial Service Commission? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamasha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.